Tunayo majukumu mbele yetu. Mwenyekiti wa mkoa amesema, ndugu yangu Masaka, mwenezi BAWACHA amesema, kila aliyesimama hapa ametukumbusha majukumu au jukumu kuu tulilokuwa nalo mbele. Sasa hivi uchaguzi umeshakwisha kwa ngazi zote mpaka taifa. Maana pale mwanzo mambo yakawa kama mnatoka mkoa bado mambo yanashindwa kukaa sawa kwa sababu watu wanasikiliziana kanda. Mnaenda kanda bado mambo yatulii kwa sababu watu wanasikiliziana pale juu taifa. Sasa hivi uchaguzi umeisha kwa ngazi zote kuanzia misingi mpaka taifa. Ndugu zangu, jukumu ni la sisi wote kuwa pamoja, tuwe pamoja, tusahau tofauti zetu zile za kwenye uchaguzi ili tuweze kutekeleza yale malengo ya pamoja kama chama tunapoelekea mbele. Yote tunayoyasema no reform no election hayatafanikiwa bila umoja, kwa sababu sisi tunategemea nguvu ya umma, nguvu ambayo ni ya miongoni mwetu. Umma hauwezi kusapoti watu ambao hawako pamoja. Kwa hiyo tutaipata nguvu ya umma tunayotaka kuitumia kama umma utaona kweli tuko pamoja, sio tuko vipande vipande vipande. Ndugu zangu, tunahitaji nguvu hii ya umma kwenda kusimamia yale malengo yetu, kwa sababu wenzetu CCM wao wanatumia nguvu ya dola, wao hawana nguvu ya umma, wao wanatumia nguvu ya dola kufanikisha malengo yao. Sisi tunahitaji nguvu ya umma kufanikisha malengo yetu, na iwapo tutakuwa wamoja, umma ukaona tuko wamoja, ukaamua kuungana na sisi kutusapoti, haki ya Mungu, polisi wa nchi hawatoshi, kwa sababu wako wachache sana, wako wachache sana. Kwa hiyo tunaomba viongozi wetu mliochaguliwa, kuanzia Mama Mwakimombo, uende ukaunganishe wanawake wa taifa hili, kwa sababu wanawake ndio chimbuko la maendeleo, wanawake ndio wanaenda kusababisha mabadiliko katika nchi hii. Wanawake wana nguvu bwana. Kama nilivyosema, mimi nashukuru mke wangu ananipa baraka. Kuna watu wanaharakati wazuri, wana viongozi wazuri, lakini akitaka kuja Chadema leo mnaongea naye anakubali kugombea, kesho akirudi anasema bwana, nimeenda kuongea na mama amesita. Kwa hiyo wanawake mnayo nafasi kubwa sana kwenye maamuzi ya mageuzi ya nchi hii, iwapo mtaendelea kujisapoti ninyi wenyewe, lakini na kusapoti waume zenu, wapenzi wenu na watu wengine ambao wanawazunguka katika familia. Hamna mtu anakusikiliza vizuri kama unamwambia neno baada ya kumpakulia ugali uliopika. Shapika ugali pale fresh nini na kibambara unaweka mezani, alafu ndio unamuelezea habari za mageuzi, habari za mabadiliko, habari za kuiondoa serikali ya CCM madarakani. Anakuelewa vizuri kuliko sisi ambao tutakwenda kiserasera tu.